Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi, ambapo jana tulikuwa tuna somo zuri tulikuwa tunasema Yethro, namna gani ambavyo baba mkwe wake Musa aliweza kumwonyesha njia ya kuweza kuongoza kundi lile kubwa ambalo lilikuwa likimlalamikia, na katika kusikiza ushauri wake huo ambao Mungu alimpatia Yethro akaweza kuongoza kundi vizuri.
Amen.
Leo siku ya Alhamisi tuna somo zuri linasema mkate na maji ya uzima. Basi tupate ombi. Tunakushukuru Mungu wetu ambaye unatupatia ujumbe wako kupitia watu mbalimbali. Tupatie masikio ya kusikia sauti yako. Wewe ambaye unaweza kutumia viumbe vyako katika kuwasilisha ujumbe wako kwetu, tunaomba hekima ya kuweza kutambua sauti yako.
Amen.
Asante kwani unatupatia pia masikio ya kusikia na kinywa cha kunena maneno yako wakati huu. Pia tunamwombea na mtazamaji wetu, pia mpatie masikio ya kuweza kusikia sauti yako.
Amen.
Na kadiri ambayo tunakuwa tukiongea hapa, tukiweza kuwasilisha ujumbe huu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Kabisa. Amina. Wana wa Israeli wako jangwani, wametoka bahari ya Shamu. Ndivyo tulivyoambana masomo ya wiki hii. Mungu amefanya vituko pale, amewaaminisha mimi ni boss, mimi ni mume, mnitarajie. Walipokutana na changamoto njiani ya maji, aliwahakikishia yeye ni mtoa uzima. Si maji yalikuwa machungu, machungu ikiwakumbushia mateso yao Misri, akiwakumbushia mabaya waliokutana nayo, akisema mimi ndimi Bwana niwaponyaye.
Amina.
Ha? Lakini pia walipokutana na shida ya maji, walipokutana na shida njaa, chakula, aliwapatia mkate, aliwatokezea maji mwambani. Yote hiyo ni ya wana wa Israeli wakiwa jangwani. Mitume na Yesu mwenyewe walitumia hadithi hizi za wana wa Israeli kufundisha uzoefu wa imani ambao tunatakiwa tutembee nao kama watu wa jangwani. Unajua wa jangwani kivipi? Yesu alipokufa pale msalabani na kumpiga ya kichwa shetani, Farao akazima, ndio safari ilianza.
Sawa sawa.
Mwisho wake Kanaani ni nini? Ufufuo wa wafu. Hapa katikati Mungu Yesu anatembea, Mungu anatembea na sisi kutupeleka kule, lakini katika kutufundisha tuelewe huu uzoefu wa imani katikati ya ubatizo na ufufuo, Mtume Paulo anatumia lugha ya kule jangwani, uzoefu wa wana wa Israeli na hata Yesu pia. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi uzoefu wa wana wa Israeli unavyotufundisha namna ya kutembea na Mungu wetu sasa tunapokuwa katika jangwa la majaribu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10, tunaanza na Paulo.
Korintho kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 11. Paulo anazungumza ya.
Basi mambo hayo yaliyopata wao kwa jinsi ya mifano.
Kwanza anza fungu la kwanza.
Fungu la kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Sawa. Sawa.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Sawa. Sawa.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya.
Ndio 11 soma.
11. Basi mambo hayo yaliyopata wao jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Amina. Ujumbe message sent. Twende kwa Yesu. Yohana sura ya 4
Yohana sura ya 4.
mstari wa 10.
Anasema Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Na anayeambiwa hayo maneno nani?
Yule Msamaria pale kisimani,
Yesu alikuwa ameomba maji,
alikuwa maji ya anywe katika kisima, alikuwa analingalinga yule mama.
afu akawa analingalinga. Alafu Yesu anasema yani wewe ngori ngori, wewe ungejua maji nilionayo, yaani maji yaliyo hai. Kwa lugha nyingine inamaanisha nini?
Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai ni maji yanayotembea, ni maji yanayotiririka.
Uzima. Sawa. Mm.
Ndio nasema haya ni maji yaliyo hai, maji yanayotiririka.
Mm.
Ningekupa maji yaliyo hai.
Hiyo hai
Anakumbushia nini
kule wana Israel ambao walipewa mwamba ulipigwa maji yakatiririka.
wana wa Israeli? Ule mwamba, Paulo amesema ule mwamba ulikuwa ni Kristo.
Ule mwamba ulikuwa ni Kristo,
Yale maji yaliyotiririka alikuwa ni Kristo mwenyewe, ambaye alipopigwa kwa sababu ya dhambi zetu, sasa anatoa maji yaliyo hai.
Kristo mwenyewe. Mm. Mm. Amina.
Kwa hiyo huyu mwanamke anaambiwa, anasema, yani ungelijua, mimi naomba tu maji haya maji.
Mm.
Wewe unasema wewe ni Myahudi. Anasema mimi na maji yaliyo hai. Kwa hiyo Yesu, maji yaliyo hai ndiyo yapi alikuwa anamlingishia hapa huyu mwanamke ambaye anatoa.
Mm. Mm-hmm. Maji yaliyo hai aliyokuwa anamwingishia mwanamke ni uzima wa milele ambao alikuwa nao yeye.
Alimpa siku hiyo.
Akumpatia siku hiyo hiyo.
Yule mwanamke akaondoka kwa furaha.
Sasa alimpatia, akaenda kuambia na watu wengine, njooni mumuone alinipatia.
Aha, yale maneno alikuwa anawapatia Yesu katika Yohana sura ya 6 anasema maneno anayozungumza ni roho na uzima. Yalimgeuza kabisa yule mwanamke. Lakini sura ya 7 pia ya kitabu cha Yohana, Yohana ana comment vizuri tu, anasema Yesu aliposema yeye aliye na kiu, ile siku ya vibanda ile, sura ya 7 pale Yohana sura ya 7, yeye aliye na kiu na aje kwangu, aje ayatoe maji ya uzima bure.
Mm.
Lakini Yohana anasema alikuwa anazungumza hapa habari za Roho Mtakatifu ambaye alikuwa bado hajatolewa.
Takatifu. Hajaja. Mm.
Kwa hiyo huyu mama pamoja na wanafunzi wote walisubiri Yesu apigwe kama yule mwamba ulivyopigwa ili Roho Mtakatifu
Mm. Atoke.
atolewe, na ndivyo alivyopaa akasema ninaenda kumwomba Baba awape Roho Mtakatifu.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu una kiu bado ya ngono,
Hapana.
ukijazwa vizuri sawa sawa, achana na anasema mimi nanywa kidogo kistaarabu. Ukimnywa Roho Mtakatifu umemshiba.
Huna.
Una kiu, ukikosa maharage utalalamika siku nzima, nyama umekosa.
Hapana. Hapana.
Wana wa Israeli walikunywa yale maji, walikuwa wanaona kiu. Walikunywa yale maji, walikuwa bado wanaona kiu.
Mm.
Sisi leo tukipata Roho Mtakatifu tutaona kiu tena?
Hatutaona kiu.
Kwa hiyo nataka uniambie Roho Mtakatifu ukiwa nayo, hata kama huna hela, huna stress,
Huna stress.
hazitoshi sasa. Na unataka ujenge nyumba, tuzungumzie ukweli, hujaoa, unataka una Roho Mtakatifu anatosha?
Anasema yeye anatosha.
Una uhai tu, unaweza kutembea tu,
Unafanya unaweza kutembea kwa sababu naamini kwamba atakupatia.
si una heri. Haya, Yohana kuhusiana na chakula, je, Yesu alifananisha, alifundishaje ile, unakumbuka maana eh?
Nakumbuka maana.
Haya, Yohana sura 6:35,
6:35. Basi anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
arudi 31 na 32 pale.
Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile
Angalia walivyokuwa naongea sasa, wamekumbuka na Yesu afanye miujiza tena, eh? Angalia.
baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbingu ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Na pale 35 anasema mimi ndimi chakula.
Mimi ndimi chakula.
Juzi tulikuwa na rafiki yako hapo naongea bwana, tumeumbwa ili tule. Akawa nakataa pale, si unajua nilichojifunza ni nini?
Mm.
Ninaposikia kiu ya maji
Mm.
inikumbushe kwamba Bwana hata ninapoyanywa na kuanza kuyaombea. Sio useme tu na kiu naanza kunywa. Wewe utapaliwa wewe, afu utaanza kulalamika bure. Naomba nikwambie, walikula zile kwale walipaliwa. Kwa sababu unapokula, unaposhiriki baraka ya Mungu bila imani vinageuka kwa sumu. Kwa hiyo nakunywa maji
Mm-hmm.
tena, ikiwezekana unaomba namna hii: Baba, ninakushukuru kwa maji ya uzima unayonipatia katika Kristo Yesu. Ninaomba uyabadiliki maji haya Kwa uzima wako, yakakate sio kiu tu ya kimwili, ya nafsi na ya roho.
Amina. Amina.
Kama aliweza kutumia kile kijiti, unakumbuka ule muujiza, akageuza mali yale maji ya machungu yakawa matamu, juzi tulivyoangalia pale.
Mm. Sawa sawa.
Anaweza kutumia hata haya ya maji
Mm.
kukata sio tu kiu ya mwili na ya nafsi na roho.
Mm.
Unaombaje ukiwa unakula?
Mhm.
Kwenye chakula ni hivyo. Baba, tunashukuru kwa chakula. Usianze tu kula muhindi hapo barabarani. Samahani, kuna watu napenda mahindi au chakula una hamu, nilikuwa na njaa nacho, mama ameleta hapo, unaanza kinyanyue kwa Mungu aliyekupatia. Sio tu umshukuru kwa hiki, kama tunavyofanya kwenye meza ya Bwana.
Mm. Mm.
Baba, bariki mkate huu, maharage haya yakanipatie uzima, nikutumikie,
Mm. Mm. Amina.
yaniondolee uchovu.
Amina.
Yaani unaweza kuomba vyovyote, kwa sababu hizo ndio fursa za kushiriki uzima na Mungu. Unajua, nikupatie rafiki yangu siri na naamini mwenzetu pia naye anasikiliza hapa. Ili kupata vitu vya rohoni vinapitia kwenye vya mwilini.
Mm.
Ili waweze kumfahamu Mungu, Mungu ilibidi awapatie mibaraka ya kimwili, ndio wafahamu kwamba Mungu ni mpaji, Mungu ni wa kutumainiwa, Mungu wa kusikilizwa.
Mm. Mm.
Kila mbaraka anasema, mlapo, mnywapo, mfanyapo neno lolote, fanyeni kwa nini?
Kwa utukufu wako.
Kwa hiyo hata hiyo pesa unayoipata hujaanza kuifanyia kazi, kuipangia bajeti, kwa nini usiinyanyue?
Amina.
Shukuru, alafu kabla hujaigawa umwambie Mungu aibariki, baada ya kuwa chanzo cha ugomvi au magomvi au magonjwa au nini.
Mm. Mm.
Unajua pesa nayo inageuka inakuwa ni laana.
Kabisa.
Ikawe ni ya baraka, kubariki mimi, kubariki jina lako, kuwabariki wahitaji wengine kupitia maji hayo, kupitia mkate huo tunakutana na Yesu.
Amina. Mm.
Yaani Yesu tunakutana naye katika vitu hivi.
Amina.
Ila ukikazania hivi vitu hautaki kumuona Yesu, vinageuka vinakuwa sumu.
Sio kweli, mimi nimebarikiwa sana hapo. Kumbe mibaraka inaanzia hapa hapa ya mwilini ndio inakuja ya rohoni. Kama unakumbuka katika Mathayo pale, wakati mlimjaribu anakuja pale kumjaribu Yesu Kristo kwenye nyikani, akamwambia, akanampatia patia mikate ilivyokuwa anaona njaa, akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno.
Kwa neno
Kumbe neno linashibisha. Nikilipata neno nimepata, na hata kile kitu ambacho Mungu atanipatia kama ni kidogo kiasi gani, nikibariki kwa neno
ukakibariki kwa neno kinakuwa kingi. Hiyo imekaa vizuri hiyo. Hiyo ni lulu hiyo.
Lulu.
Rafiki yangu, sijui kama na wewe umeiona lulu hiyo. Unajua, sijui hapo ulipo kuna chakula mezani au una maji mezani, kwa nini usiyashike na kuyabariki? Na kama hutakuwa nawe utakapoyapata utafanya hivi.
Mm.
Tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru kwa mibaraka yote unayotupatia ya rohoni, ya mwilini, hata kikombe cha maji baridi, kikombe cha maji baridi, sahani ya ugali, sahani ya mkate.
Mm. Asante. Mm. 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 Mm.
Baba, tunapokea kama vilivyotoka kwako, maana wewe ndio mpaji.
Mm.
Tupatie kukuona katika uzima wako, nguvu zako, hekima yako, kupitia chakula hiki na ukarimu huu.
Amina. Mm. Amina. Mm.
Tusikusahau, tusiwasahau pia hata waliopungukiwa, ili tushiriki pamoja mibaraka hii, ni katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Baba, kama kuna mwenzetu hapo alipo hana glass, hana chakula, lakini anaomba kutoka kwako, auone ukarimu wako Baba, aone uzima wako Baba, kamnyweshe, kamlishe vya mwilini na vya rohoni.
Mm. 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 Amina.
Zaidi sana tupatie njaa na kiu
Mm.
ya neno lako, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi hichi, tumefika tamati somo leo tuna leo la Alhamisi ambapo tunaangalia maji na mkate.
Amina.
Kesho tunaenda kujibu maswali na pia kutoa hitimisho la wiki hii, somo la 7.
Amina. Amina.
Karibu sana. Mimi ni Arnold Lubinza.
Amina. Enos Makalindile.
Tunakuletea vipindi hivi kutoka Dar es Salaam hapa. Acha swali, weka comment, sema hata asante. Karibu.
Amina.